Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa katika sehemu yetu ya pili. Siku ya Jumatatu wiki ijayo, wanafunzi zaidi ya milioni 1 ambao waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 2023 watajiunga na kidato cha kwanza. Hata hivyo, suala la sare za shule na gharama yake linatarajiwa kuibua mjadala mkali, licha ya maagizo ya Wizara ya Elimu kwamba wazazi waruhusiwe kununua sare za shule kokote pale. Wakuu wengi wa shule wamekuwa wakikaidi amri hiyo kwa kuwaamuru wazazi wanunue sare za watoto wao katika shule ama maduka husika watakapokuwa wanajiunga na kidato cha kwanza kuanzia Jumatatu.
Kila mwaka wanafunzi wanapojiunga na kidato cha kwanza, vilio vya wazazi kulazimishwa kununua sare za shule kutoka shule husika kwa bei ghali husikika kwa kishindo. Hivyo basi, watahiniwa wa KCPE mwaka 2023 watakapokuwa wakijiunga na kidato cha kwanza Jumatatu, inatarajiwa kwamba wazazi wengi watakuwa kwenye mahangaiko hayo. Kwenye barua za mialiko, shule nyingi za sekondari zimewaamuru wazazi waende na kati ya shilingi 14,000 hadi 22,000 kama ada ya sare.
Our public schools operate private enterprises which make education a private entity in our education system. Yeah. And therefore, so many people have now turned it into a business center.
Mnamo mwaka jana, katibu wa elimu Dr. Belio Kipsang alitangaza vita dhidi ya wakuu wa shule wanaoikaidi serikali kwa kuendelea kuuza sare shuleni au kuwaelekeza na kuwalazimisha wazazi kununua sare kutoka maduka teule, huku akirejelea sheria ya elimu ya msingi ya mwaka 2013, kanuni za elimu ya msingi za mwaka 2015 na sheria ya mamlaka ya ushindani kwenye biashara, yani Competition Authority Act ya mwaka 2010. Dr. Kipsang alielezea kutamaushwa na jinsi wakuu wa shule wameendelea kuikaidi serikali kwa kuendelea kuuza sare za shule licha ya kuharamishwa na Wizara ya Elimu.
I don't think there should be freedom that learners going to school should go to any other shop to get uniform. If they cannot get it from school, then there should be some specific shop or particular designers who make the uniform for that school. That is when it is a uniform.
Actually, this policy should just deregulate the market. The school should just say, this is the kind of color we need, this is the kind of material, where you make it, so long as it's decent, should be your problem.
Na labda kwa kudhihirisha namna swala hili limekuwa lenye utata, mwaka jana wabunge walijadili hoja ya kubuni sera ya kununua na kuuza sare za shule. Kwenye hoja iliyowasilishwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, aliitaka bunge la taifa litoe agizo kwa Wizara ya Elimu ibuni sera ya kudhibiti ununuzi na uuzaji wa sare za shule.
If you are to introduce new uniform, what material should we adopt? What quality? At what price should we not exceed? Because we have had schools that add profits on top of the basic requirement of uniform.
Washikadau wa elimu wamewakashifu mawaziri na maafisa wengine wakuu wa elimu ambao wamekuwa mamlakani tangu mwaka 2014 kwa kukosa kutekeleza mapendekezo ya jopo kazi lililoongozwa na Dr. Kilemi Mwiria kuhusu sare za shule. Kwa mfano, ripoti hiyo iliorodhesha shati au blausi, suruali fupi au ndefu, sketi, tai, sweta, soksi, viatu na kofia kwa wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi kuwa sare inayohitajika shuleni.
There is no legislation. We have left this thing to be in the hands of one person, the Minister for Education, to make declaration or to send circulars to schools. And this ministry does not have the enforcement capacity.
Shadrack Miti, KTN News.
Kamati ya kitaalamu